Wapendwa mnaotufuata katika mafundisho, mahubiri na mashauri, tunawasalimu tena. Kwa majina ni Noiri Justin, Reverend Pasteur kwa kanisa la Don de Golgotha. Tulipenda tuchangie katika kitabu cha waraka wa pili wa Timoteo sura yake ya 3. Tuanzie kwa mstari wa kwanza, tutashuka kidogo na acha tusome kwa Kifaransa. Inasema hivi: sache que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, emportés, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui en fait la force, éloigne-toi de ces hommes-là. Tambua kwamba siku za mwisho watu watakuwa wa aina hii. Nilipenda kukazia sana watu walio na picha ya utakatifu, lakini wanakataa nguvu zinazofanya utakatifu. Walisema tabia zote hizi zote hapa, kuanzia hapa kwa mstari wake wa kwanza, nasema tambua ya kwamba siku za mwisho itakuwa nyakati ngumu sana. Watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, watakuwa watu wenye kiburi, watu wenye kutukana, wasiotii wazazi, watu wasioshukuru, watu wasiopenda kuomba Mungu, watakuwa watu wenye hawana huruma, watu wenye roho mbaya, adui wa watu wema, watu wanaodanganyia wengine, watu wenye kujiinua, na watu wenye kuipenda dunia kuliko Mungu, kupenda dunia na raha zake kuliko Mungu, na pia watu wanaojipatia picha za utakatifu na huku wanakataa nguvu inayofanya huyo utakatifu. Hao watu ni kujitenga pamoja na wao. Nilisoma hii ya mwisho hii imenipatia picha fulani, nikaona ya kwamba kwa wakati huyu wa mwisho ni ile ambayo neno la Mungu lilisema watu wanajaribu kuvaa nguo au ngozi ya kondoo na huku ni mbwa mwitu. Na watu wote wamefanya karibu makimbilio katika madini mbalimbali na wamejaribu kutafuta makimbilio katika Biblia na wakati mwingine ndani ya kusanyiko tofauti, haijakuwa vibaya, lakini wameingia ndani na wamesogea ndani huku wakijaa unafiki. Hawakuji sababu wanataka kugeuka, kubadilika, lakini wanakuja sababu wanatafuta makimbilio, na kimbilio wanazozitafuta ni ili wafariji nafsi zao binafsi. Na huku neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba wakati mtu anatafuta wokovu kamili, inabidi akutane na Kristo Yesu na ampe nafasi ndani ya maisha yake, na atampatia nafasi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana kama nani? Ni atakayetawala njia zake, atakayetawala mwenendo wake, atakayetawala tabia zake, na Mwokozi ili afikie kumsaidia, kumtendea, kumweka huru, kumshindia na kumsogeza. Lakini watu wamejaribu kujivika unafiki, hawana wokovu halisi wengi wao, na hawapendi kugeuka, kubadilika. Wamoja hawana wokovu sababu hawajakutana na Kristo Yesu, na wengine wameingia lakini hawakubaliani na mabadiliko, wanapenda wabakie wale wale siku zote. Ni kusema wanafata wokovu katika hali ya unafiki. Unafiki ni tabia ya kuwa kile ambacho siko kabisa. Naonesha picha ya kile ambacho ndani yangu sipo. Ni kama ninavaa kanzu nyeupe na huku nimevaa juu ya ingine kanzu nyeusi, lakini ule wa kweli mwenye kanzu ni ule wa kanzu nyeusi, lakini hii ya juu ni kwa sababu ya kuwadanganya watu, ni ili watu waone ya kwamba niko sawa, lakini ndani huku mimi ni ule mwenye kanzu nyeusi.
Hizo ni tabia za nyakati za mwisho. Watu wanajaribu kuiga unafiki na kuwa wanafiki kwa kweli. Lakini nitakuibia siri, mpendo unayenifuata, ujue kwamba katika wokovu wanafiki hawaingii mbinguni. Sababu gani hawataingia mbinguni? Mbinguni hapaingiliwi kwa rushwa, hapaingiliwi kiundugu, kiujamii, na hapaingiliwi kwa sababu lile na lingine. Mbinguni panaingia watakatifu na wale wanaokubalika na Mungu Baba, wanaokubalika na Mwana na Roho Mtakatifu ni wale ambao wataingia mbinguni. Maana yake nini? Ni wale walioshika amri za Mungu na wakazitembelea. Kwa wao waliozishika na kuzitembelea, haina budi waingie na wafike. Sababu ni hivyo neno la Mungu linasema, wanaonipenda mimi lazima wazishike amri zangu. Yesu ameongea hivyo. Kinyume na hapo ni vigumu sana. Tuache kujifananisha na kuiga nyakati hizi mbaya za magharibi. Tulisema, Biblia inasema watu kama hao inabidi kujitenga nao. Usiwakaribii, usiishi pamoja nao, usidumu kwa ushirika pamoja nao, lakini jitenge na hizo hali ili uhakikishe wewe ni upande gani. Ninasema ubarikiwe, najua umenisikia, umenipokea na utaenda kutembelea mambo hayo na kujitenga na tabia hizi ili ufikie ushindi kamili. Ubarikiwe.